Karibu sana mtazamaji wa Kaskazinimix. Hapa ni siku nyingine tena tumekutana. Well, mi nataka tu niseme asante kwa sababu nasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ameruhusu, lakini kama wewe ambaye haujisikii poa, labda una tatizo fulani kiafya, pole kwako, nina imani utakuwa poa. Well, back to me, I'm very good and fine. So mi nataka tu nikukumbushe kabla ya yote, usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix, lakini usisahau kusubscribe channel yetu. Leo bwana, kwenye news and updates nataka nikuletee story moja hivi, lakini kabla ya yote naomba nikukumbushe mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka jana kuna habari ambayo ilitrend sana mtandaoni, yani like kila mtu alikuwa very shocked and watu wakawa wanahisi kama ni maigizo fulani hivi kwamba hivi inaweza kuwa kweli ama vipi. Ni baada ya msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya hip hop Dogo Janja kumuoa, yani zilisambaa picha za ndoa akiwa na mwigizaji maarufu binti mrembo kabisa huyu anaitwa Irene Uwoya. So watu wakasema like no, haiwezekani kwa sababu age ya Irene Uwoya na age ya Dogo Janja zinatofautiana. Yani Dogo Janja ni kama mdogo wake Irene Uwoya. Sasa inakuwaje wanafunga ndoa? So watu wakasema labda ni movie wanacheza ama ni wimbo mpya wa Dogo Janja. Kila mtu akasema la kwake, lakini mwisho wa siku sasa ikaja kufahamika kwamba Dogo Janja yeye ndo mume halali wa Irene Uwoya. So watu tumekubali, though kuna watu ambao wapo mpaka kesho, yani mpaka kesho, sio leo tu, mpaka kesho hawaamini kama Irene Uwoya na Dogo Janja ni mtu na mume wake. Bamutu kutoka Kongo hiyo. Anyways, kuna kitu ambacho Dogo Janja ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na ametoa ushauri kwetu sisi mabinti ambao pengine bado hatujaingia kwenye ndoa. So mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana, ila naomba nikasome kile ambacho Dogo Janja amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kasema hivi: kama pesa ndio zinakufanya uwe na furaha kwenye mahusiano, basi uhitaji kuwa na mwanaume, inatakiwa uwe na kazi. So wale wanawake ambao tunasema tunadanga kwamba kwenye mahusiano sisi tunategemea pesa sana, ni pesa ndio furaha ya mahusiano. Una haja ya kukaa kwenye mahusiano, katafute kazi mama, kazi, tafuta kazi upate pesa. So huo ndio ujumbe. Mimi kiukweli siwezi kusema imenitouch, ila nimejifunza kitu. Sijui kama imekutouch ama vipi, lakini huo ndio ujumbe wa Dogo Janja kwenda kwa wanawake ambao wanahisi mahusiano bila pesa basi hakuna furaha, katafute kazi ufanye. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umetufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini asante kwa wewe ambaye umesubscribe, na kama hujafanya hivyo basi fanya hivyo sasa hivi. Jina langu ni Eve Christopher, signing out.